Yes, hii ni hashtag moja kutokea Wajue TV. Mimi naitwa Otman Rogers. Asante sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe kupitia Wajue TV. Chenye umekifanya ni nzuri, ni tamu, ni safi, ni OG, lakini pia nikukumbushe kwamba unatupa kasi ya 5G kuhakikisha kwamba tunakusogezea kile ambacho tunakusogezea all day. Sasa leo bana, tuko na miongoni mwa washikaji ambaye anafanya poa sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Watu wengi huaga wanazungumza kwamba mshika mawili moja uwaga linamponyoka, lakini kwa huyu jamaa bana imekuwa ni tofauti kwa sababu ameweza kumaintain vitu vyote viwili. Nazungumzia anaenda kama dancer, lakini pia anaenda kama msanii wa muziki wa Bongo Flava. Namzungumzia Chinnokidy ambaye ana ukaribu kabisa na Marioo pia pamoja na Aba. Sasa leo bana naenda kuzungumza naye kupitia hashtag moja kupitia Wajue TV tuweze kufahamu vingi sana kutoka kwake. Nikukumbushe kwamba jana ilikuwa ni siku ambayo zoezi la ugawaji tuzo nchini Tanzania lilikuwa linafanyika, lakini pia Chinnokidy ameondoka na tuzo moja ambayo ni mchezaji bora mwaka 2022 katika kazi ambazo amewahi kufanya, basi zikampa nafasi ya yeye kuwa mchezaji bora wa muziki katika mwaka 2022, si ndio? Sasa kwenye line tunaye Chinnokidy. Chino, inakuwaje?
Safi bro,
Kama kawa
kama kawa.
mzee wangu, hongera sana.
Asante sana.
Miongoni mwa kitu ambacho nilitamani kufahamu sana kuhusiana na Chino, hivi hali yako ipoje kwa sasa hivi baada ya kupokea tuzo?
Anajisikia furaha, ana katika level nyingine.
Yes, bana Chino, kwenye mafanikio ambayo umeyapata mwaka huu 2023, kuna baadhi ya watu ambao wanaamini kabisa Chino kwenye karia yake ya muziki na karia yake ya uchezaji ni vitu viwili ambavyo inawezekana sasa kwa baadaye akashindwa kuvi-maintain kwa pamoja. Hii imekaaje kwa upande wako?
Ni uongo na ni uzushi, kwa sababu hivyo vitu vyote vinashabiana.
Yeah.
Wewe unaimba ucheze, lazima unataka kucheza.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa hujui kucheza, ndio utatafuta madansa wataanza kukufundisha na show yako utakuwa unasafiri na madansa. Kwa sasa mimi ni dansa, nimeongeza kuimba.
Yes.
Kwa hiyo ni simple like that, simple kabisa.
Yes. Okay, sawa. Miongoni mwa kitu ambacho kimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi ni kuhusiana na issue ya mwanao kabisa, lakini pia tunaweza kusema bosi wako Marioo, kuhusiana na salamu za pole na vitu vingine kama hivyo. Kwa upande wako, situation ya Marioo kukosa tuzo, wewe ukiwa kama ni mshikaji wa karibu kabisa wa Marioo, kwa upande wako, kwa kile ambacho kimetokea, unahisi ni sahihi kwa mshikaji kukosa tuzo? Tuanzie hapo kwanza.
Kwanza Marioo hajakosa tuzo, mimi namuona kashinda tuzo
Yes.
kwa sababu mimi nimechukua, ni kijana wake anielewe, natangaza bado niko katika level hapa akadhalika hapa process. So yeye ni mshindi. Na kwa nini mshindi? Mtaani tuzo mtaa, ukipita hapa kila mtaa, wewe nikikuuliza nyimbo nani ambaye bado sasa hivi anasikika sana mitaani, utaniambia nani? Nyimbo gani za nani ambazo amesikika ndio ambazo zinaita? Kwa hiyo ni mshindi tayari. Marioo ni mshindi kila kona, nyimbo bado ni yeye. Kwa hiyo sometime tuzo sio mpaka usipate pale. Ile tuzo zile ni uadilifu tu, au sio bwana?
Yeah.
Lakini tuzo halisi ziko mitaani. Na ndio maana unaona zamani kulikuwa kuna watu wakina Best Nasso wanaishi vijijini, wanaishi mikoani kupita kiasi, lakini hawakuwahi kupata tuzo. Kwa Marioo ni mshindi bado, ni kwangu na ana tuzo bado, kwa sababu sisi pia ni tuzo. Kwa mimi tuzo kuchukua haba ni tuzo, ana tuzo mbili. Kwa hajakosa.
Okay, sawa. Pia kuhusiana na ukaribu wako na Vanny Boy, natamani pia kufahamu kwenye kazi ambazo umeshiriki naye, lakini pia moment mbalimbali ambazo umeshare na Vanny Boy, kwa upande wako Vanny Boy ni mtu aina gani?
Ni mtu poa tu, mtu poa, yuko real. Akiamua kufanya kitu na mtu anafanya, akiamua kumsaidia mtu anamsaidia. Haingilii, yaani aingizi vitu vingine vyovyote. Yeah.
Okay, sawa. Tumeona collab yako na Vanny Boy, si ndio? Umeshiriki katika kazi yake.
Kwa upande wako pia tutegemee kitu kikubwa zaidi, labda tuone kuna kolabo kati yako wewe pamoja na Diamond. Process hizo umeanza kuzifanya?
Nisio muongo, sijazifanya na ikitokea itakuwa nzuri zaidi. Sina process zozote na sina connection yoyote na Diamond.
Okay, kwa sasa hivi Chino kama Chino, target yako ni ipi haswa? Kwa upande wa album labda EP tutegemee huko mbele?
EP muda wote,
Why EP kwanza na sio album?
kwa sababu mi bado tunakuja, au sio? So siwezi kubwa, bado sijatengeneza mashabiki kiasi cha kusema sasa naweza nikatoa albamu. Kwa taratibu utatoa EP, utakapoona mwitikio wa watu bado unaendelea mkubwa zaidi, na mimi hapo nitakuwa na mashabiki wengi zaidi, ndio nitaachia album.
Okay, sawa, yes. Sawa, kwenye upande pia wa career yako ya uchezaji, tumeona sasa hivi uko na vitu viwili ambavyo unaendelea kuvifanya. Nazungumzia kucheza pia pamoja na kuimba. Kwa upande wa wachezaji pia, juhudi zako kwenye kufanya kazi na vitu vingine kama hivyo, target zako zipoje sasa hivi na plan pia?
Plani kubwa sana, na sio peke yangu, niko na wenzangu ambao tunashirikiana, sio kama Naga niko nao, Koshi, Dadibwai, Papi. So plani tunazo kubwa na kila siku tunawaza kufanya vitu vikubwa kwa ajili ya dancing. So wadogo zetu ambao wanatutegemea sisi na wanatusupport wasubirie tu, ila vitu vizuri tunaandaa kwa ajili yao. Yeah.
Okay, sawa. Mimi nikupe hongera zaidi pia nikutakie mchana mwema mwanangu.
Asante sana.
Yes. Bana, nadhani umepata nafasi ya kumsikiliza pia Chinnokidy kwenye kile ambacho amekizungumza. Najua kuna mengi sana ambayo ameyazungumza na umepata nafasi ya kuyafahamu kupitia Wajue TV. Sasa cha msingi ni kwamba hakikisha kwamba unashare kile ambacho unakitazama sasa hivi kupitia Wajue TV kwa washikaji zako pia waweze kupata nafasi nzuri ya wao pia kuendelea kufurahia hiki ambacho unakitazama pia. Asante sana, mpaka time nyingine tena kupitia Wajue TV. Sign out.